Unatazama Rada Online TV Zanzibar.
Mkuu wa wilaya ya Wete Dr. Hamad Omar Bakar amesema jumla ya hekta 26 za shamba za mipira zimepotea kutokana na matumizi ya shughuli za kibinadamu zikiwemo kilimo, uchomaji wa mkaa na ukataji wa kuni kiholela. Hata hivyo, katika mwendelezo wa hotuba yake, Dr. Hamad Omar Bakar amewataka wananchi hao kufuata taratibu na sheria zilizowekwa pamoja na kutoa taarifa kwa wanaojihusisha na uharibifu huo. Kauli hiyo imejiri baada ya kuzungumza na wananchi wa shehia wa ngazi mbalimbali huko katika ukumbi wa Jamhuri Hall wilaya Wete mkoa wa Kaskazini Pemba.
Hili swala la kulima ndani ya yale maeneo kwanza pia ni kosa, maana yale maeneo hayajawekwa kwa sababu, yani ilipandwa mipira kwa sababu maalum. Leo tunakata alafu mtu analima, tunabadilisha matumizi, ni kosa. Na ndio maana ya ripoti inasema kuna hekta hizi 26 zimepotea. Takuja kufika pahala nimewaita kwa wanasihi, jamani, nyinyi mnawaona wanaofanya hivyo kwa sababu nyinyi mnalima, lakini wengine wamefika mbali, wanafika pahala kwamba hapa mie ndio pangu, kana kwamba labda pengine watu wanagawana, watu watakuja kupima. Yale maeneo hayapimwi kwa ajili ya matumizi mengine yoyote, yanapimwa kujua ni kiwango gani cha hili shamba lenyewe. Ndio.
Kwa upande wao, afisa kutoka mamlaka ya vitega uchumi Zanzibar ZIPA, ndugu Hamade Omar, pamoja na mkuu wa vikundi vya ulinzi shirikishi kutoka jeshi la polisi wa wilaya hiyo Masudi Ramadhan, wamesema.
Hawa vijana wetu hawa ambao tayari wao tunasema ni waathirika au wanufaika, wasinufaike tu, lakini sasa ile misitu ilindwe kwa ajili ya, kwa sababu mpira una sifa, kama hutamulima mule utaota tena kweli bwana misitu utaota tena. Sasa ile habari ya kilimo, ule ubadilishaji wa matumizi ya ile ardhi usitishwe mara moja.
Mchanga, kama mna mawe, mna hiyo miti, basi kile kikundi kinakuwa kinasaidia kuratibu katika masuala hayo. Kuna watu wanakata miti, basi nyie mwe wa kwanza kuwazuia. Sasa hii tukiangalia ni mashamba ya serikali, mnafanya uhalifu. Kwa hivyo hapo palipotokezea kuwa mmefanya mambo pengine hamjakamatwa, hamjafanya.
2021 tulifanya ukaguzi huo ambapo kwa siku hizo ndio ulikuwa wa sasa, tulipata hekta 71.0. Mapungufu yalikuwa ni hekta 5.
Nikiripoti langu jina ni mimi Mohamed Othman wa Rada Online TV. Mpenzi mtazamaji wa Rada Online TV, popote pale unapotuangalia, usisahau kusubscribe pamoja na kushare video zetu kupitia channel hii kwa matokeo mbalimbali ya kijamii, kisiasa, kiuchumi. Sapoti yako ni muhimu sana kwetu.